بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea kutazama historia ya Nabii Musa alayhi salam pamoja na wana wa Israeli. Lakini katika kutazama leo tumeangalia neema mbalimbali kipindi kilichopita ambazo wamepewa wana wa Israeli, lakini vile vile tulianza kuangalia juu ya matendo ambayo yamepelekea Bani Israeli kughadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo awali aliwateua kuwa ni taifa bora. Jambo la kwanza ambalo tuliona katika kipindi kilichopita ni kwamba walikuwa ni wezi wa fadhila, lakini jambo la pili ni kwamba walikadhibisha na kuwaua mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni kwamba walipewa maonyo na mazingatio ili waache makosa na watengenekee, lakini walikaidi. Lakini jingine ambalo tuliona ni kwamba walivunja ahadi mbalimbali walizowekeana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ambalo tuliona kwamba lipelekewa ghadhibikiwa ni kwamba walikuwa na kiburi na majivuno kuwa wao ni vipenzi vya Allah na kwamba wataingia peponi bila kufanya amali stahiki na hawataingia motoni, na kama wakiingia motoni hawatakaa muda mrefu humo kwa sababu ni vipenzi vya Allah. Lakini jingine tuliona ni kwamba wanazuoni wao walikuwa wakificha haki na pia walikuwa wakichanganya haki na batili. Lakini jingine ambalo tulijifunza ni kwamba walibadili vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa kupunguza au kuongeza maneno au aya ili kuvuruga maana halisi ya kile kilichokusudiwa kwa maslahi yao binafsi. Lakini pia tuliona kwamba waliwaamrisha watu kutenda wema ambapo wao wenyewe walikuwa hawayatekelezi. Lakini jingine ambalo tulijifunza ni kwamba walitekeleza baadhi ya maamrisho na kuacha baadhi, na walikuwa wakila riba na mali za watu kwa batili. Sasa tukasema kwamba kipindi cha leo tutaangalia juu ya maneno mengine au maeneo mengine yaliyopelekea kughadhibikiwa kwa Bani Israeli. Jambo la kwanza ambalo tunaendelea nalo leo katika nyongeza ya yale ni kwamba hawakuamrisha mema na kukataza mabaya. Walikuwa mema na mabaya yakifanywa wao wanaacha tu. Lakini jingine ambalo tunajifunza ni kwamba walikuwa wakifanya urafiki na makafiri. Haya tunapata katika sura ya 5 aya 80. Na jambo jingine ambalo tunajifunza ni kwamba walikuwa wanapenda kuishi na kuogopa sana kufa kutokana na yale waliotanguliza kwa mikono yao. Haya tunapata katika sura ya 2 aya 96 na vile vile sura ya 62 aya 6 hadi ya 8, kwamba Mungu anatupa siri kwamba watu hawa walikuwa wanaogopa sana kufa na wanapenda sana kuishi, lakini sababu za ndani ni kwamba ni kutokana na yale walioyatanguliza kwa mikono yao. Jingine ni kwamba waligawanyika vikundi na kila kikundi kikiwa dhidi ya kikundi kingine. Sura ya 6 ya 159 na sura ya 30 aya 31 na 32 zinatufahamisha kwamba waligeuza vikundi vikundi namna hiyo. Lakini vile vile ni kwamba tunapata katika sura ya 9 ya 30 kwamba waliwafanya watawa wao na viongozi wao kuwa ni miungu badala ya Mungu muumba. Sura ya 9 ya 30 na vile vile sura ya 9 ya 31. Lakini jingine tunalojifunza ni kwamba waliweza kujenga hoja za visingizio. Hili tunalipata katika sura ya 2 aya 65 pale Mwenyezi Mungu aliposema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, yani siku ya Sabato. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwamba wanajenga hoja za visingizio. Hali ilikuwa ni kwamba mtu anaenda anatupa nyavu siku ya Ijumaa kabla ya Sabato kuanza, kisha siku ya Sabato hawaendi kufanya kazi yoyote. Jumapili wanaenda kuchukua nyavu zao, wanasema Jumamosi hatukufanya kazi. Mwenyezi Mungu akawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Ni yapi mafunzo tunayopata kutokana na historia ya Bani Israeli? Jambo la kwanza la msingi kabisa tunalojifunza ni kwamba makosa ya Bani Israeli yalipelekea ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupelekea hadhi yao ihamishwe kutoka kwao kwenda kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu anavyotubainishia hilo katika sura ya 3, surati Ali Imran aya ya 110, pale aliposema Mwenyezi Mungu, kuntum khaira umma, ninyi sasa ndio umma bora. Ummatu Muhammad unaambiwa ni umma bora. Kwa nini? Yaduuna ila alkhair wa yanhauna anil munkar, mnayaamrisha yaliyo mema na mnakataza mabaya, na vile vile mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ule ubora wa Bani Israeli ukahamishwa kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili tunalojifunza ni kwamba masharti ya cheo cha ubora kwa waumini ni kuwa na mashahidi juu ya watu, na vile vile kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe shahidi juu yetu, yaani kuwa kigezo chema. Haya ni mambo ambayo tunajifunza kwamba cheo kinapatikana kwa ninyi kuwa kigezo chema. Mkiacha kuwa kigezo chema, utukufu unaotoka kwenu unapelekwa kwa watu wengine. Jambo la tatu tunalojifunza kutokana na historia ya Bani Israeli ni kwamba Waislamu wa umma huu hawatasalimika na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama watafanya kama walivyofanya Bani Israeli katika kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni mambo ambayo tunajifunza kutokana na historia ya Bani Israeli. Tazama historia ya Bani Israeli imeanza tangu walipokombolewa kule Misri na Nabii Musa alayhi salam, wakaenda jangwani, wakawa wakaidi kwa muda wa miaka 40, wakaharamishiwa kuingia Palestina. Kizazi kilichofuata kilipokubali wakaingia Palestina, na baada ya kuwa humo ndani bado wakaendelea kumkosea Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku utukufu ule waliokuwa nao ukahamishwa kutoka kwa Wanaisraeli wakahamia kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna mambo mengine ambayo tutajifunza mbeleni hapa kwamba Bani Israel waliletewa mitume wengine baadaye, na katika hiyo mitume walioletewa, mtume ambaye tutajifunza katika kipindi kijacho ni kuhusiana na Mtume Isa alayhi salam. Tutajifunza juu ya habari zake kama mtume wa mwisho katika silsila ya wale ambao wametumwa kwa Bani Israel. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangalia hayo yanayohusiana na historia ya Nabii Isa alayhi salam, ni wageni. Lakini kabla ya kuaga, niwadokolee kidogo ni yapi ambayo tutajifunza kuhusiana na historia ya Nabii Isa alayhi salam. Tutatazama juu ya kuzaliwa kwake na nasaba yake, vile vile tutatazama juu ya malezi yake ya mama yake ilikuwaje, tutatazama kuzaliwa kwake ilikuwaje, na vile vile tutatazama ujumbe wake ulikuwaje, vile vile tutatazama waliompokea walipokeaje ujumbe wake, na baada hapo tutaendelea hadi tutaangalia yaliyozushwa kuhusiana na yale aliyofundisha Nabii Isa alayhi salam ilikuwaje, hadi ambapo tutakapokuwa tunaona siku ya mwisho hali itakuwaje kuhusiana na Nabii Isa alayhi salam. Nimewadokezea tu hayo, lakini vipindi vijavyo tutaendelea navyo ili tuweze kulitazama hii. Hadi kipindi kijacho, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.